Samueli wa kwanza 17 pale. Tusome kwa sababu ya muda 23,
23 tenkaraki erishata maisuma.
20 na mstari wa 23. Na basi Daudi siku moja akakasirika,
Ore nabo olong negoro Daudi.
na ndipo akawauliza watu, yule mtu atakaye muua huyu Mfilisti
Nikilikuan ajo amaa oltung'ani oar ele tung'ani.
ili na kuwaondolea Waisraeli aibu
Niwuang'ie esupare toonkera o Israeli
ya kutukanwa kila leo
enkutuk namori enaake, kanyoo itaasi ilo tung'ani?
atafanyiwa nini? Basi akapewa ahadi, ikasemekana vile atafanyiwa. Mnajua hii habari vizuri,
Iyiololo naa ele omoni osiligi ishooki ajo kanyoo itaasi.
lakini mimi nataka tuangalie vitu kadhaa
Kayieu nanu niking'or imbaa esiana tene.
ambayo ilimfanya Daudi aweke alama historia katika kizazi. Aweke, Mungu anataka uweke historia katika maisha wakati wa kizazi yako.
Eewuo Enkai nipik enkatini ashu ormishire tiatua eishoi nitii.
Uweke historia katika maisha yako,
Piipik enkatini atua eishoi nitii.
lakini sio historia mbaya.
Neme enkatini torrono.
Maana kuna watu ambao tunawajua kabisa ya kwamba wameweka historia katika nchi,
Iltung'anak laa iyiolo ajo etipika enkatini atua enkanasa ashu enkop.
lakini historia mbaya ama alama mbaya au mtikisiko mbaya.
Kake enkatini torrono ashu ormishire torrono ashu eigirigire enkop te torroni.
Nakuta kwamba inasemekana huyu kijana wetu, huyu msichana wetu, ama huyu mshirika wetu, ama huyu mtumishi aliweka historia mbaya, maana alifanya hii na hii isicho kizuri.
Ejo ele tung'ani lembarnot lang ashu ena tito ang ashu ele mshirika likiata ashu ilo sika amu etaasa ena wena neyau enkatini torrono oleng.
Lakini katika kizazi ya Daudi, pamoja na kwamba alikuwa kijana mdogo, alihakikisha ataweka historia ya kumbukumbu ambaye atakuwa anakumbukwa kwa kazi nzuri aliyofanya kwa kuwaokoa na kuwaondolea aibu taifa la Israeli. An impact have you put in your generation?
Naa kitukuja naa iyawua atua eishoi nitii.
Yes, angetokuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Umeweka alama gani ambayo utakumbukwa katika maisha yako?
Kalo mishire itipika likidamunyeki iyie?
Biblia imesema Daudi
Nejo ororei lenkai ore Daudi,
baada ya hapo, Biblia inasema akamwambia Sauli, mimi siwezi kwenda na hii silaha ambayo umenipatia nivae.
nejoki Daudi Saul, maidim aishopo kuna masaa olarrabal nincho.
Ni ule mstari wa ngapi?
Kalo kereti ilo?
Haleluya.
Haleluya.
Fimbo, alikuwa na fimbo mkononi, na fimbo inasimamia neno la Mungu.
Eng'udi. Eeta apa eng'udi tenkaina enye. Nitasheki eng'udi ororei lenkai.
Bwana Yesu atukuzwe.
Meisisi Yesu oleng.
Sikiliza mtu wa Mungu, mimi sijui una nini leo,
Toning'o ele tung'ani lenkai. Mayiolo ajo kanyoo iyata iyie.
maana pasipo hizi vitu huwezi ukafanya impact ama mtikisiko ama historia katika maisha yako.
Tenimiata kuna nimindim aitukuja oltung'ani tiatua enkishui ino.
Lakini Mungu atusaidie tuweke historia ya maisha yetu ya wokovu.
Kake metadoiki Enkai pikipik enkatini sidai atua enjeunoto nikiata.
Wewe utakumbukwa na nini?
Kanyoo kidamunyeki iyie?
Leo tunazungumza habari ya Daudi, kijana mdogo Daudi aliyeweka alama ya kukumbukwa maisha yake yote.
Nikira kale
Wakina Mtume Paulo na mitume wengine waliweka historia ya kukumbukwa mpaka leo.
olo Paulo orkulie kipaareta etipika naa enkatini sidai nadamunye apa naalo.
Wamama wengine wa zamani kina Dorcas mpaka leo tunasoma habari zao kwa sababu waliweka historia.
Oontasati eapa noo Dorcas kisum enkatini enye amu etipika enkatini sidai.
They put an impact in their generation.
Etipika enkitukuja sidai tenkishui enye.
Waliweka kitu ya kukumbuka kwa maisha yao.
Etipika embae nadamuni tiatua enkishui enye.
Wewe utakumbuka na nini?
Kanyoo kidamunyeki iyie?
Itasemekanaje?
Kanyoo eji?
Ulifanya nini katika ufalme wa Mungu?
Ajo kanyoo apa itaasa tiatua enkitoria Enkai?
Je, utakumbukwa katika kizazi chako ama utasahauliwa?
Amaa ekidamuni? Ekidamuni
Anapo kwenye familia, kwenye familia hakuna familia haitakumbuka kila ambacho mhubiri Manda alifanya kwa maisha yao.
ore tiatua ormarei, tiatua ormarei meeta ormarei lemedamuni entoki nataasa olalikioroni Manda.
It has to be remembered.
Ekeaku entoki nadamuni enkitukuja.
Impact. Impact ni ile mtikisiko wakati gari zinagongana, ama wakati unasikia kitu mlipuko, wakati unalipua mahali kwenye madini, kwenye mashimo ya madini, inatikisa ardhi yote,
Nidiridiro enkop tenkaraki naa ina bae nataase.
ama Ya bomu ikirushwa mahali inatikisa area yote.
Ashu tenenang'uni eboom nitiri enkop pookin.
Haleluya!
Haleluya.
Hivyo ndio Mungu anataka tutikise.
Eyieu Enkai nikintiririe enkop nejia.
Wacha kuridhika na kutikisa eneo lenu tu, mambo yenu tu, mambo yako tu.
Nijo kindipakino ake ina siai nimbaa inonok ake.
Mungu anataka kuona ukitikisa na kuweka alama kwa mambo ya ufalme wa Mungu, maana haya yote tutaacha.
Eyieu
Tunasoma Samueli wa kwanza 17:32.
Kigira aisum Samuel ledukuya 17 13
Samueli wa kwanza 17:32. Daudi akasema ni kitu gani?
32.
Maana akasema kwamba mimi nitamuua huyu Filisti, niwaondolee taifa la Mungu, jeshi la Mungu Israeli aibu.
Nejo ekaar nanu naa ele Filisti aiwuang'ie esulare naa tooltung'anak lainei le Israel.
Ndaondolea aibu.
Alo aiwuang'ie esulare.
Akaeka impact ama alama, mtikisiko ya kukumbukwa historia katika maisha yake, katika kizazi chake.
Nepik enkitobirata sidai, ormishire sidai odamuni tenda eishoi.
Mungu awabariki.
Metamayiana Enkai shumata.
Funika Biblia yako.